Saumu ashara Dhilhijja, kuna sunna ya kufunga siku 10 za mwezi wa mfunguo tatu. Wataakidu, na imekuja kusisitizwa zaidi katika hizo siku 10, yauma Arafa, siku ya Arafa, lakini lighairi lhaji, wa yule ambaye si haji. Arafa kwa ambaye si nani? Si haji, yani si yule ambaye ni haji, hujaji. Hujaji yeye kwake hakuna Arafa. Na huku tuambiwa Arafa na hija hazina nini? Mahusiano. Basi haji engefunga ati. Tunaambiwa na mashehe, si ndio? Kwamba Arafa haina mahusiano na nini? Na haji bwana. Arafa ni siku ambayo walikutana Adam na Hawa kwenye uwanja ule wakatambuana, ndio Arafa. Haina mahusiano na haji. Hapa twaambiwa kwamba siku 10 za Dhulhijja wataakidu yauma Arafa, na imekuja kusisitizwa zaidi siku ya Arafa, lakini lighairi lhaji, wa ambaye si haji, si hujaji. Hujaji kwake hakuna Arafa. Ye Arafa yake ni kusimama pale Arafa. Na tukisema kusimama sio kwamba ndo wasimama wima go. Tumaana wengine kwamba kusimama Arafa jua tu kusimama hivi. Ni ukufu, sio qiyam. Ni nini? Ukufu Arafa. Kusimama Arafa, sio qiyamu Arafa. Tuko pamoja? Maana wewe siku ya kisimamo wasimama sana, wachoka kweli kweli. Kusimama ile kusudiwa neno wakafa na kusudiwa wakafa ni kusimama kufanya jambo, ndio wakafa. Wakafa ni kusimama kufanya nini? Jambo. Mimi nazungumza, nimefika pala nimenyamaza, naambiwa wakafa fulani anil kalami. Huwezi kusema kama fulani anil kalami. Ulikuwa unatembea, una safari, ukafika pahala ukapumzika, ndio inaitwa nini? Wakafa. Sasa kwa kuwa siku ile watu wanatoka huko walikotoka, tupo kwenye mikati zao, wanakwenda pale, wakifika pale siku ile safari inakuwa pale, wanasimama pale, wanapumzika kwa kukaa pale kwa muda kuanzia dhuhuri mpaka karibu na nini? Na magharibi. Kwa hiyo ni kufika lile eneo ukakaa pale. Kwa hiyo wao wana Arafa ile. Hii Arafa hii ni kwa wale ambao si mahujaji. Ndio maana kuna hadithi imekatazwa an yasuma Arafa bi Arafa, mtu hatakiwi kufunga Arafa hali ya kuwa yuko wapi? Kwenye kiwanja cha Arafa. Ushahidi wa hayo, ana Abi Qatada radhiyallahu anhu kala, amesema kala Rasulullah sallam, mtume amesema saumu yaumi Arafatin, saumu yaumi Arafa, saumi yaumi Arafata, funga ya siku ya Arafa. Jamani, zote ni mudhafu hizi, kuna idhafa Na idhafa siku zote ikija yufidu at-takhsisi, yufidu at-takhsisi. Ukisema waladu abdi, la waladu Saleh, ibnu Muhammadi, ibnu Ali, manake mtoto wa fulani, si ndio? Anakuwa ni wake yeye, si mwingine. Na hii funga imenasibisha saumu, imefunganishwa na nini? Yaumi. Tupo funga ya siku, naambiwa ile funga haina mahusiano na siku, lakini saumu yaumi mudhafu na udhafu ilayhi. Na hii saumu pia ni mudhafu tena, Arafa mudhafu tena vile vile. Kwa hiyo funga ya siku, siku gani? Siku ya Arafa. Yukaffiru sanataini, inafuta dhambi za miaka miwili, madhia uliopita, wa mustakbal na ujao. Wa saumu yaumu Ashura, na kufunga siku ya Ashura, Yukaffiru sanatan madhiya, pia inafuta mwaka uliopita. Jamani, hii tukubaliana kwa ibakie basi tu, tuingia pambani tuone kwamba ile siku ipo inahusika Kwa tofauti wanayokwenda wao ni kwamba mwezi 9 na kwetu 9 haijafanyeje? Haijafika. Ndio kesi tu ilipo. Yote hiyo watu kutafuta kupenya ni kwa sababu walikuwa waseme tu wazi kwamba tatizo si kwamba na ni mwezi 9, kwa hiyo lazima ifungwe kwa sababu sie kwetu hesabu haijafanyeje? Haijafika. Ndio tatizo lililopo basi. Lakini kusema haina mahusiano Mtume aliposema alhajju Arafa, si ndio? Alhajju hija ni nini? Ni Arafa. Manake hija na Arafa zina mahusiano makubwa sana na ni nguzo katika nguzo za hija. Wewe kama umehiji haukusimama, manake hukupata wukufu Arafa, hija yako itakuwa nini? Batili. Kutoambiwa umehiji, utakuwa umfanya umra wewe, sio hija. Hadithi hii rawahu aljamaa, imepokewa na kundi la maulama ila al-Bukhari wa Tirmidhi na Tirmidhi. Na huko mitaani mambo hakuna funga iliyosema, hadithi iliyosema funga siku ya Arafa hakuna. Jamani, ndio hiyo hapo Naambiwa hakuna. Pili, an Hafsa taqala, kutoka kwa mama Hafsa amesema, arba'u, kuna siku nne, lam yakun, hakuwa mtume yad'ahunna, akiziacha hizo Rasul sallam, siyama Ashura, kufunga siku ya Ashura, wal ashri, na kufunga siku 10, zile 10 kwa maana ya 9 inakuwa maana siku ya 10 ni ya nahar kwa unafunga, wa thalathatu ayami, na siku tatu, min kulli shahri, ya kila mwezi, zile mbaa mwezi, warak'atani, na rakaa mbili kabla alghadati. Mambo haya mtume hakuyaacha, rakaa mbili kabla ya swala alfajiri. Hadithi rawahu Ahmad wa Nasai. 5 4 3. An Uqba bin Amir qala, kutoka Uqba bin Amir amesema, qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, kasema yaumu Arafa, yauma Arafa, siku ya Arafa, wa yaumu nahari, na siku ya kuchinja, wa ayamu tashriki, na siku za kuanika nyama, iduna ahlul islam, ni siku kuu zetu si Waislamu. Wa hiya ayamu aklin wa shurbi. Hii hadithi 20. Anasema na ni siku za kula na kunywa hizo. Hadithi rawahu al-khamsa, imepokewa imamu watano illa Ibn Majah, isipokuwa Ibn Majah. Wa sahahu Tirmidhi, na ameisahihisha Imam Tirmidhi. Hadithi ya nne, an Abi Huraira qala, kutoka Abu Huraira amesema, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amekataza Mtume rehma na amani yake, an saumi yauma Arafa, kufunga siku ya Arafa, bi Arafati, lakini kufunga siku ya Arafa bi Arafati, wakati uko pale kwenye viwanja vya Arafa hautakiwi ufunge. Rawahu Ahmad wa Abu Daudi, hadithi mpaka na Ahmad na Abu Daudi wa Nasai na Nasai, Ibn Majah na Ibn Majah. Qala Tirmidhi, Tirmidhi anasema kad istuhibba ahlul ilmi, wanependezesha wanavuoni siyama yaumu Arafa, wamependezesha sana kufungwa siku ya Arafa, illa bi arafatin, isipokuwa kwa Arafa pale pale, illa bi Arafata, isipokuwa kufunga Arafa kwa Arafa, manake ukawa uko pale. Tano, an Ummi al-Fadhli, kutoka kwa Mama Fadhili, annahum, asema hakika wao, shakku fi saumi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yauma Arafa, walitia wasiwasi, shakku, walitia shaka fi saumi Rasulillah, kuhusiana kufunga kwa mtume yauma Arafa, kafunga hajafunga yule, nasema yule kafunga leo yule, wengine hajafunga yule. Tuko pamoja jamani? Fa arsalat ilaihi bilabani, wakampelekea maziwa, wanamtazama atakunywa kwenye pale kwenye Arafa Fashariba, mtume akanywa. Wa huwa yakhutubu nasa bi Arafa, hali ya kuwa awahutubia watu pale Arafa. Walikuwa sema huyu atakuwa kafunga, hajafunga. Wakampelekea gilasi kuhakikisha kwamba hajafunga. Kwani hajafunga? Kwa sababu yuko wapi?
Kwenye Arafa awahutubia watu, na tumeona huko kwamba haitakiwi kufunga Arafa kwa Arafa. Hadithi hii muttafaqun alayhi, wameafikiana Bukhari. Inshallah tuwekeni hapo, tutakuja kuondokea siyamu al-Muharram wa taakidu sawma Ashura wa yawman qablaha wa yawman ba'daha. Wallahu a'lam.
Mwalimu, swali.
Naam.
Kwenye hadithi hapa tumeona kwamba mwanamke kukatazwa kufunga sunna mumewe akiwepo.
Naam.
Upande wa pili je, inakuwaje?
Upande wa pili haikuja, lakini sasa kisheria tunatakiwa tuangalie illa. Sawa eh? Upande wa pili haikuja, hadithi imemtaja mwanamke. Tupo? Imemtaja nani? Mwanamke. Mwanamme hakutajwa, lakini kisheria tutawaingiza wote kwa sababu ya illatul hukm. Illatul hukmi ni kwamba kakatazwa huyu asifunge kwa sababu mumewe atakuja taka jambo lake. Tuko pamoja eh? Na lile jambo ni nini? Ni wajibu. Sasa je, kwa nini mwanamke ne hawezi taka hilo jambo? Tunaelewana? Kwa ina maana illa ile ile iliyoko kwa huyu, illa ile ile yapatikana kwa huyu. Naye aweza akataka jambo, mme wangu ndio asubiri mpaka usiku, ina maana ni wewe tu. Naye kwake ni wajibu vile vile kumtimizia watara yake. Tufahamiana eh? Kwa hiyo ina maana madhali wapo wote waombane ruhusa. Kubaliane, vipi tufunge? Tusifunge kesho. Na ikitokezea wanshindwa njiani, wana ruhusa ya kupangua hiyo. Kwa sababu kuna aya Allah Subhanahu wa ta'ala anasema, ile inasemaje? Walahunna mithlu alladhi alayhim, si ndio? Alayhinna, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, lakini walirijali alayhinna daraja, au kama kala Allah. Anasema wanazo haki wale kama zile ambazo wao waliwajibikiwa kupewa zile, na wao wanayo haki hiyo. Matamanio hauna wewe tena, yeye anayo mengi zaidi kuliko mie na wewe. Mtume katwambia fudilatil mar'atu min arrajuli bi 99 juz'an min alladha walakin alka alayhinna alhaya. Sema mwanamke amezidishiwa 99% ya matamanio kuliko mwanamume, ila tu hao kidogo wamepewa kitu haya, ndio unamkuta hata kama aumia ajifanya hana habari. Hata ukimwambia kwambia mimi nimechoka, siko kwenye mudi, pengine yuko kwenye mudi kweli kweli, lakini hataki ajionyeshe tu kwamba yeye na yeye ndilo jambo alitaka. Kwa hiyo nao wana matamanio zaidi. Kwa hiyo naye pia anayo haki, akijisikia anahitaji na yeye kukutaka mume wake, na ndiyo ndoa inavyotakiwa. Sasa kila mmoja amtake mwenziwe, sio kila siku atakiwe mmoja tu. Wote wakubaliane kwa ufupi katika hilo, patikane makubaliano. Namwambia bwana, vipi, nataka nifunge kesho. Sawa, funga. Ajue kwamba huyu leo anafunga, atajua mwenyewe afanye nini, atimize matamanio yake. Wallahu a'lam. Na
Nilikuwa naomba ufafanuzi kidogo katika suala la hadithi ya Sayyidina Ali pale aliposema kwamba yeye anapenda zaidi kufunga siku moja kabla ya Ramadhani kuliko kuja kula mchana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa hii hapa ilikuwa si
ya umushaka, hii si ya umushaka, ile imekuja hivi. Ya umushaka ni kwamba hujapata taarifa ya kwamba mwezi umefanyaje, umeindama. Tunaelewana eh? Sayyidina Ali yeye alipata taarifa, si kwamba alifunga tu kwamba labda ikiangukia sawa, alipata nini? Taarifa. Ila zile taarifa zilikuwa kama haziko rasmi vizuri, lakini taarifa zimekuja kwamba mwezi ufanyaje, umeonekana. Wakasema mimi nafunga. Kama mfano ndio si kweli, tupo, itakuwa nimefunga ndani ya nini?
Shaabani. Ndio akasema asumu yauma min Shaabani ahabbu ilayya min an aftara yauma min Ramadhani, kuliko kuja kuila siku nikasema bwana watu tu au bwana vikanzu tu hivyo. Tupo eh? Kumbe umeonekanwa kweli, nitakuwa nimekula siku ya nini? Ya Ramadhani. Hii si ya umushaka kwake, ilikuwa taarifa tayari ipo. Wallahu a'lam.